Nyinyi wote. Bwana asifiwe. Na mkiangusha Mungu, sio eti mnainua mkono kufurahisha bishop na mimi. Hiyo mkono umeinua na aliye juu ndiye anaona mkono, sio mimi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitu ingine, Mungu anataka watu ambao wanaelewa majira, nyakati, wakati. Mungu hatembei tu na watu kwa sababu watu wanaenda kanisani. Mungu anataka watu ambao wanaelewa majira, wakati. Mungu amenielekeza kanisa la Western Region linafifia kwa sababu watu wangu hawaelewi majira na nyakati ambazo Mungu anataka kuwatembelea. Bwana asifiwe. Yesu akalilia taifa la Israeli sana kwa sababu hawakuelewa majira na nyakati. Wakati mnapopanga ya kwamba ibada inaanza wakati fulani, maandiko inasema mahali popote wawili ama watatu wakutanapo kwa ajili ya Mungu, yeye uwepo wako uko hapo. Wakati mnapokutana kusemezana ya kwamba ibada itaanza saa 3, mbinguni imesikia na wameacha malaika wameshuka. Malaika wakishuka na baraka wanapata mahali hapo hakuna mtu, baraka zinaenda. Mnakosesha malaika wa Mungu nguvu ili wapeane baraka kwenu. Baraka ambazo zinaachiliwa kila wakati zinanyakuliwa na malkia wa anga wa hii maeneo na wanazitumia katika ufalme wa giza. Danieli akiomba, kulikuwa na nguvu za ambazo zilikuwa zinatawala anga yake. Wakati alisisitiza kuomba, kwa maana wakati alianza kuomba, malaika Gabriel alitumwa kushuka kuachilia baraka, lakini akatekwa nyara kwa sababu maombi ya Danieli haikukuwa imeingia na nguvu. Bwana asifiwe. Siku 21 Danieli akiwa pale, ndio Mungu akaachilia Angel Michael kukuja kusaidia na Gabriel, ndio baraka zikashukia Danieli. Nani walikuwa wamemshika nguvu? Huyu ni malaika ametumwa na baraka aletee Danieli, ameshikwa nguvu na malaika wa giza, wanaenda wanazitumia. Baraka ziko zinaachiliwa kila wakati mnapoaidiana. Fufueni ofisi ya maombi na kuomba, sio kuomba tu, kuomba na kufunga. Watu wa Western mmependa chakula sana kuliko maombi. Bwana asifiwe. Hilo Mungu amenituma niwaambie, wakati mnapoendelea kukula ndipo malaika wa giza anachukua baraka zenu. Mumelala ya kutosha. Mpanzi alipanda mbegu, wakati alipoenda kulala, adui akakuja akapanda mbegu mbaya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kuna watu kadhaa kadhaa hapa ambao mmekuwa kazi yenu ni kuingia kwa nyumba za waombezi na hujui anaomba akiomba na madhabahu gani. Bwana asifiwe. Mimi sijakuja kuhubiri, na wamulika tu jinsi Roho wa Mungu ananiwezesha. Unakuja hapa Jumapili, unaekelewa mkono, unaingia kwa nyumba ya muombezi, pia nakuwekelea mkono. Hakika nikuhakikishie, msingi ya kipepo na msingi ya Mungu haziwezi endanisha. Ndiposa hali zako zimeendelea kukua vile vile vile. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Makuhani ambao mko huku Western, chungeni misingi sana. Bwana asifiwe. Misingi iko mingi, iko mingi, iko ya Hii iko ya hii. Ukitaka muujiza ya haraka iko hii, iko hii, iko hii. Bwana asifiwe. Kabla uanze, tazamia msingi ambako umesimama. Usifuate msingi yeyote. Angalia msingi ni yupi ambao umesimama. Bwana asifiwe. Na usio mtu wa kuchanganya misingi. Haitaeleweka ulipata hii wapi na hii inatoka wapi. Bwana asifiwe. Wachungaji, Mungu anawaita muondoke kwa misingi, na sio misingi ya kitamaduni peke yake. Muondoke kwa misingi ya kidini. Mnanipokea? Mnanielewa? Wakati utakapoondoka kwa msingi ya kidini, kanisa la huku Western Region litashika moto, kwa sababu huwezi peleka watu kwa mlima ambayo uelewi. Musa akitoa wana wa Israeli Misri, alikuwa anajua mlima Sinai uko wapi, na huo mlima aliufahamu jinsi unavyokaa. Bwana asifiwe. So eleweni, ondokeni, tafuta msingi wa Bwana. Bishop ni mwandishi, anapenda kuandika vitu sana. Tafuta yeye akuelekeze hii ni msingi ama hii niko nje. Bwana asifiwe. Kuna misingi ya kipepo na ya kiungu. Elewa maandiko, kitabu ya Wakorintho, shetani hujifanya kama malaika wa nuru, na ile hali sio nuru. Na mwandishi akauliza, itakuwaje hata wafuasi wake, watumishi wake watakuja kama malaika wa nuru? Naombea Mungu awape roho ya upambanuzi zaidi, mwelewe ni msingi gani mmesimama. Vitu ya kuchanganya acheneni nayo. Bwana asifiwe. Mbarikiwe sana.
Appreciate the servant of God. So, kando na secretary wetu Prophet Wilfred Nkwanyi, kuna wachungaji na viongozi ambao nimekuja nayo kutoka kwa matawi ambayo iko maeneo haya. So tunataka tumuite Pastor Patrick akuja tusalamie. Pastor Patrick ni pastor wetu wa Koitabuti. Mpigeni makofi.